Katika tafuta tafuta ni miaka mitatu sasa na kifahamu Chuo Kikuu cha Dodoma vilivyo. Chimwaga ndipo chuo kilipoanzia. Hospitali ya chuo ndiyo hospitali ya kwanza kanda ya kati uchujaji wa damu kufanyika, na zaidi kuokoa maelfu ya Watanzania. Shule ya mfano Chimwaga ndiyo kinara katika kuwanoa watoto kielimu. Chuo chenyewe ndicho chuo cha kwanza cha Watanzania kujengwa kwa fedha zao wenyewe. Machapisho yameandika, wengi wamesimulia. Lakini kuna kitu kama kinapelea. Hivi ni nani aliyeandika UDOM 2007 mpaka 2017? Hivi ni akina nani waliotimiliza UDOM 2007 mpaka 2017?
Kuhusu hilo jiwe sifahamu, waga tu nalionaga unaga tu.
Sidhani kama nitakuwa nina majibu ya uhakika zaidi.
Nimeanza UDOM certificate, diploma, degree na sasa masters, lakini kuhusu jiwe lile hapana.
Mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliochora jiwe lile.
Kivipi?
Twende nikakueleze. Kimsingi jiwe lile lilichorwa na wanafunzi kutoka idara ya Arts and Media Studies, darasa la Bachelor of Fine Art and Design, yes, kwa mwaka ule wa masomo 2017-18.
Kwanza, kwa nini 2007 mpaka 2017?
Ni lugha ya sanaa. Ilikuwa ni kuweka kumbukumbu ya miaka 10 tangu Chuo Kikuu cha Dodoma kuanzishwa. Kwa sababu ilipaswa tuandike UDOM 10th anniversary. Sasa hata wewe ukifikiria kuandika UDOM 10th anniversary ni maneno mengi.
Kwa nini kwenye jiwe lile? Kwa nini si eneo lingine?
Ndio jiwe pekee ambalo kwanza lina surface kubwa, lakini linaonekana almost sehemu nyingi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Mtu unapoingia UDOM, mtu unapokuwa wapi, popote pale unapoweza kuliona. Kwanza nakumbuka tulikuwepo na the late Professor Nyoni na Mwalimu Ishengoma, Dr. Ishengoma, Emmanuel Ishengoma, ambao ndo alikuwa the engine of the project tuseme, yani ndo watu ambao walikuwa wanajua, wana haja ya kuona kile kimekaa pale, hasa kuleta hamasa katika wanafunzi wanaosoma sanaa. Professor Nyoni anasema nataka mchore kitu ambacho VC akikaa ofisini kwake, na nukuu, VC akikaa ofisini kwake apate kuona kwa dirishani. Sasa tutafanya nini? Ndipo study kafanyika, tutafanya kitu gani? Kapanda mlimani, kuna jiwe kubwa lilikuwa linaonekana. Dr. Ishengoma akasema, nafikiri kwenye kuadhimisha miaka 10 ya Chuo Kikuu cha Dodoma tunaweza tukaweka kumbukumbu pale. Ni kitu gani sasa? Lile jiwe tuliandike UDOM 10th year anniversary. Kikawaida utaona inawezekana, lakini kimbinu kwa wachoraji na painters na artists it's hard kweli. Jiwe lile ukiliangalia ni likubwa sana. Eneo lilipo, inclination ya jiwe ni hatari pia, yani kwa mtu kukaa na kufanya kazi, lakini iliwezekana kwa sababu nia ilikuwepo na uwezo upo. Saa kweli tukapata approval kutoka juu, na kweli tulipewa materials na vitu tu vya kuwezesha kufanya nini, kufanya ile kazi. Sasa mimi ndo nikakutana na hiyo bahati nilivyoingia chuoni tu ndo nikakuta hiyo kitu kipo hot kwenye kutekeleza. Dr. Ishengoma ilikuwa anatufundisha nani painting studies. Kwa hiyo akaja darasani aka announce mwanafunzi yoyote anayewiwa kuja kufanya project ya hapo juu ajiandikishe, then mje. Ni sehemu pia mojawapo ya kufanyaje, ya kujifunza. Sawa, watu siku ya kwanza waliitikia, lakini kulingana na kazi ilivyokuwa, mtu alikuwa akipanda tu, kwanza kitendo cha kupanda mpaka kufika mlimani pale juu na kushuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, wanafunzi wanapungua. Ndio maana hata mpaka mwisho wa siku ambapo tulikuwa wanafunzi 5 pamoja na yeye 6 ambao tulikamilisha mpaka mwisho ile kazi. Sasa ilipokuja ni vile ambapo nilipewa kazi mimi ya kwenda kupiga picha, then wakubwa zetu walikuwa kuna Dau Picha na kuna Josh wakafanya mock up ya ile artwork itakuwaje ili kupresent itavyokuwa kabla hatujaenda kufanya. Lakini yote na hayo yote baada ya kufanyika vile pakaanza installation ya scaffold. Nasema watu wengi wanaweza kusema mliwezaje kuchora pale juu na ile jiwe limekaa lina steepness, yani cliff ni kubwa sana.
Mmezaje kufanya nini? Palifungwa scaffold, mirunda ilifungwa pale kuzunguka ile jiwe lote kuhakikisha kwamba mtu atakipata, ngazi zitafungwa zitafika mpaka juu. Lakini isitoshe hivyo, kamba za viunoni tulitumia pia kamba za viunoni. Kwa mtu ulikuwa ukipanda kuchora unahakikisha umefunga kamba kwa ajili ya safety, hata ukiporomoka kidogo unakuwa uangu, ongea ukianguka basi utakuwa ufiki chini au kufanya nini hivyo. Lakini kamba zenyewe zilianza kufungiwa kutoka kwa juu ya jiwe kabisa karibu na mnara kule juu. Kwa ndio mbinu ambazo tulikuwa tunatumia. Lakini nakumbuka kweli sasa unatakiwa uchore kitu ambacho mtu yuko utawala mkuu dirishani akione na akisome. Kwa hiyo kumbuka hata herufi font size ilikuwa ni kubwa. Yaani nakumbuka ile herufi moja mimi sitoshi. Yaani ilikuwa unapanda na ngazi unaichora herufi, yaani zaidi karibia height ya herufi inaweza ikafika hata mita 3. Yaani kwenye kuchora herufi height. Sasa ilikuanza ya kwanza ni kuanza sketching kwanza kabla ya kuweka rangi. Tunaanza sketching kwa outline vile vitu kuhakikisha vimekaa sawa. Then tukaanza rangi. Then tunatuma mtu aende utawala mkuu kule mbali. Je, unasoma chochote kule? Tunaona. Lakini pia selection of color. Je, rangi gani itaonekana? Sio tu kila rangi utaweka itaweza kamezana. Ndio hivyo tukaamua uzuri na rangi zetu za UDOM zili match up blue na rangi ya orange ama yellow ambayo ndio tulitumia pale. Lakini kingine nikizungumza kwenye techniques za kufanya pale ilikuwa ni hivyo. Na tulitumia duration ya almost the whole semester. Sababu naomba mpaka chuo kimefunga ile mwezi wa pili 2018 ndio tulikuwa tuna finalize. Kwa sababu tulikuwa tunaenda taratibu, materials zimeisha, saa nyingine tunasubiri. Hivyo hivyo tunapanda. Changamoto kubwa sana ilikuwa ni kwenda kwenye ile kazi, ilikuwa tu ni mazingira, ni mlimani, kuna wanyama, nyoka, ni kawaida kukutana nao ukiwa unaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunajihakikisha tunaenda umevaa viatu vizuri, boots, kwa kujihakikisha. Unaweza kushangaa unapita tu unaenda. Ile saa nyingine haya chakula imefika kule juu, ni saa ya kula, inabidi mtu mwingine afuate, ashuke mpaka chini kupanda. Kwa ile kupandisha kushuka kwa muda wote ule kuhakikisha ile ilihitaji moyo kweli, na nilifurahi mimi kuwa kwenye rekodi mpaka ya mwisho. Nakumbuka hata Dr. Sengoma wakati ana sign majina ya waliofanya pale, na mimi nilikuwepo, that's my privilege kwenye hiyo, na ndio maana labda nipo kwenye kumbukumbu hii. Tulivyokuwa tunaandika, hatukuandika openly, tulianza herufi za namba 7 0 0, tunarudi ile 2007 tunaandika kwa kinyume hivyo. Kwa hiyo kila siku tulikuwa na nani, watu wana maswali nini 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 nini, mpaka imejaa kukamilika, watu wanaona tu vile. Lakini pia kupata jibu kwamba ni kumbukumbu ya miaka 10, nalo ile inahitaji mtu tena uende uwaze zaidi, kwa sababu tu imeandikwa ni UDOM 2007 dash 2017. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo siri pekee ya pale na ndo mchakato mzima ambao ulikuwepo na nilipata nafasi ya kushiriki kama artist, na hiyo mimi najivunia. Lakini japokuwa ilikuwa ni wazo ambalo lilikuwepo idarani, idara sanaa pale kipindi hicho Profesa Nyoni akiwepo pale na walimu wetu walikuwa wanafundisha painting na Dr. Shengoma, na kweli walisimamia na walitufanikisha kwenda pale. Lakini ukiacha hivyo, baada ya kuhakikisha hicho, ndio ikatokea sasa fursa ya kuanzisha artificial UDOM Artificial Zoo. Ukiona pale pembeni ya lile jiwe tulianzisha kuchora mawe mengine sasa kama kuremba sasa mlima ule kwa artificial zoo, pattern za wanyama twiga na giraffe.
Mara nyingi vijana wengi tukiona kazi imekamilika, akilini watu tunafikiria kuna malipo lazima umepata.
Sisemi tulitoka bure. Siwezi kukataa kwa sababu maarifa tuliyopata tayari ni malipo makubwa sana. Tayari ni rekodi ile. Mimi ile jiwe limekuwa kielelezo changu tu binafsi kama artist niliyopata kushiriki pale. Si ndivyo? Haya ni malipo makubwa sana kwenye portfolio yangu, ni kitu kikubwa, huwezi kukosa hicho kitu kwenye portfolio yangu. Haya ni malipo. Licha pale kulipwa kwa kusema eti nitake shilingi fulani kwa kipindi hicho, hapana, mimi ni mwanafunzi, ninataka kujifunza. Nilipata fursa ile, ile ni malipo tosha sana.
Pongezi kwenu nyote, hongereni na poleni pengine zile purukushani na nini. Hii leo tunaona kazi imekamilika na wengi tunaisifia. Fikra zetu za wafikiria ninyi daima. Hongereni na kheri na fanaka kwenu nyote. Mara hii ilikuwa ni jiwe la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM 2007 mpaka 2017. Ijayo itakuwa wapi? Sina la ziada katika hili, zaidi nikutakie utimilifu mwema wa ratiba iliyo mbele yako. Langu jina ni Leagi Onaleagi. Kwa heri.